Uongozi wa mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro mkoani Arusha umesema umeanza kutekeleza agizo la Waziri Mkuu la kutaka kuwasilisha kwake nyaraka zote za mchakato wa kumhamisha faru julikanaye kama John na maelezo ya kupotea kwake. Akizungumza na TBC, mhifadhi mkuu wa mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro Dr. Frederick Manonge amesema japo amepewa muda mfupi sana kuwasilisha taarifa hizo, lakini wanajitahidi kuzikamilisha. Mwandishi wetu Nico Mwibale kutoka Arusha ana taarifa zaidi.
Zikiwa zimebaki saa kadhaa za kuwasilisha nyaraka za mchakato wa kumhamisha Faru John mwenye umri wa miaka 35, TBC inakutana mhifadhi mkuu wa mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro ili kutaka kujua wamefikia wapi katika kutekeleza agizo la waziri mkuu.
Kwa hiyo yeye alichomwagiza waziri wa maliasili na utalii ni anataka nyaraka husika na anataka maelezo kuhusu kilichotokea. Kwa hiyo kwa sasa inakuwa ngumu kweli kusema details nyingine kwa sababu ilisemwa na nyewe mlisikia na hakukuwa na information za kumridhisha Mheshimiwa Waziri Mkuu, ndio maana akatoa hayo maelekezo. Kwa mimi nadhani cha msingi kabisa ni kwa kweli ni kusubiri matokeo ya huo uchunguzi ambao kwa kweli ametoa siku chache sana. Serikali ya awamu ya tano haina vificho. Itaonekana wazi nini kilichotokea.
Akiwa katika ziara yake mkoani Arusha, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alitoa agizo kwa mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro kuwasilisha kwake nyaraka zote za mchakato wa kumhamisha Faru John kutoka katika hifadhi hiyo na maelezo ya kupotea kwake ifikapo Desemba 8 mwaka huu.
Nimeagiza nyaraka zote zilizotumika kumuondoa faru huyo kutoka barua ya kumuomba faru na hiyo kampuni, vikao vyote vilivyotamkwa kwenye kikao kile kwamba fulani aliomba, kamati iliruhusu, daktari alipima. Nataka approve ya barua zote za kila kamati zilizotumika kujadili swala kumuondoa Faru John kumpeleka Grumeti. Ameenda Grumeti amekufa, na mkasema daktari alikwenda. Nahitaji taarifa daktari inayoonyesha kifo cha Faru John. Lakini kwa kuwa amekufa na pembe zinaonekana, naomba zile pembe zirudishwe zije ofisini kwangu, alafu najua mahali nitakapozipeleka. Kila kitu nataka kiwe kimefika kwangu tarehe 8, na ikithibitika kwamba faru yule aliondoka bila utaratibu, wote waliohusika watawajibika.
Mnyama faru ni kati ya wanyamapori wakuu watano wanaofahamika kama Big Five na ni miongoni mwa vivutio vikubwa vya watalii nchini. Na kwa kutambua umuhimu huo, wadau wa maendeleo ya uhifadhi duniani wanashirikiana Tanzania kuhakikisha wanamtunza na kumlinda mnyama huyo hadimu. Kutoka Ngorongoro, Arusha, ni mimi Nico Mwaibale wa TBC.